Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebane, karibu sana kwenye channel yako pendwa na kitu cha msingi, kama bado hujakifanya fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa vyema sana ukifanya kudropisha comment yako as I told you. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section. Kila kitu, yani kila kitu kitakuwa kimekaa sawa bin sawia, yani mzuka sana. Ebana, tunafahamu imekuwa ni vigumu sana kwa mashabiki hususani wale watu ambao ni team, naweza nikasema team WCB. Kwa imekuwa ni furaha kidogo kwa sababu yani imekuwa ni ngumu, of course, sorry, imekuwa ni ngumu sana kukiaccept kile kitu ambacho kinafahamika kama Harmonize kuondoka katika lebo yao ya WCB. Of course inaonekana kimekuwa ni kitu kigumu sana. Kwa nini nasema hivyo? Bana, juzi kati katika tamasha la Wasafi Festival ambapo lilikuwa mkoani Iringa, ambapo msanii DiamondPlutnumz of course tunafahamu ana hatari yake ama ana balaa lake of course. Sasa katika tamasha lile pale alisikika akitema mistari ambayo ilikuwa inahusisha lebo ama kumhusu msanii wake Harmonize TZ ama Konde Boy of course. Sasa imekuwa ni kitu kigumu sana kwa mashabiki wa DiamondPlutnumz, mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa WCB kiujumla kwa accept ile fact kwamba Harmonize anaondoka. Bana, DiamondPlutnumz alisikika akitema punchlines ama naweza nikasema mistari hiyo katika tamasha lile pale la Wasafi, mistari ambayo ilisemekana linaweza kuwa ni dongo kwa Harmonize ama kwa msanii Harmonize. Of course katika mistari hiyo hapo ambayo aliweza kuchana DiamondPlutnumz katika jukwaa la Wasafi lilikuwa ikihusisha ama ilisikika ikisemekana akisema neno la jeshi. Of course jeshi ni naweza nikasema ni lebo ya Harmonize ama ndio hashtag ambayo Harmonize anatembea nayo hivi sasa, na watu wanasema kwamba kuna Jeshi Music ipo njiani. Of course watu wanasema kwamba Harmonize naye anafungua lebo yake. Sasa katika mistari hiyo hapo msanii Diamond alisikika akisema kwamba mikono juu kama unampenda Dangote, kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, nishasalitiwa na jeshi ila wakashindwa kunipindua. Of course hizo ni punchlines ambazo msanii DiamondPlutnumz ameweza kuzitema, ama ni cheche naweza nikasema kwa wale watu ambao wanazungumziaga ama wanasema kwamba hashtag ya jeshi hutumika sana Harmonize katika posti zake mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. As I told you before, hashtag ya jeshi ni hashtag ambayo Harmonize anaitumia sana katika posti zake ambazo anaposti katika ukurasa wake wa Instagram kule, hususani mara nyingi katika ukurasa wake wa Instagram ama naweza nikasema katika mitandao ya kijamii. Na watu wanahisi mistari hii inamhusu Harmonize moja kwa moja kwa sababu ametaja jina la jeshi ama hashtag ambayo Harmonize anatembea nayo katika ukurasa wa Instagram. Bana, Harmonize ameonekana ni msanii ambaye hivi sasa anakuja sana. Tumeweza kumwona pia ametutambulisha ama anaweza kutufahamisha, anatutambulishia bala lake ambalo liko njiani linakuja. Na hii ni ngoma ama naweza nikasema of course ni ngoma kwa sababu inaonekana kama ni nyimbo na ni kideo cha nyimbo. Harmonize ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram clips mbalimbali ambazo anasema na zina maneno of course ama caption nzito nzito of course za maneno fulani hivi. Harmonize, moja kati ya clip ambayo ameweza kuiposti, aliposti na kusema kwamba kama simu yako ishadondoka imepasuka speaker, peleka kwa fundi kisha umalize kwa comment ya hashtag jeshi, yani Konde Boy period. Hivyo ndivyo alivyoweza kumalizia Harmonize. Of course kama alivyotokea kuambia, Harmonize ni msanii ambaye hivi sasa wabongo wengi sana wanamzingatia, hususan na issue yake hii hapa ya kuondoka katika lebo ya WCB, au sio? Sasa Harmonize anaonekana ni msanii ambaye ana make headline kinoma noma, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya watu wanatafuta story juu ya story. Na kitu ambacho kingine Harmonize ameweza kukifanya ni moja kati ya issue ambayo imeweza kutrend sana ni siku ya Jumapili. Of course tunafahamu Diamond aliyekuwepo katika Jamaa Festival ambayo iliweza kufanyika katika uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam. Sasa Harmonize ameonekana ni msanii ambaye akiwashukuru na alitamani pia kuwepo pale, akiwashukuru wasanii wengine na akishukuru viongozi pia. Ameweza kumshukuru Dr. Harrison Mwakyembe na ameweza kulishukuru pia Baraza la Sanaa Tanzania, na maanisha BASATA kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea na Jamaa Festival pia ameweza kuwashukuru, lakini kitu ambacho ameweza kuzungumzia ni kusema kwamba alitamani pia angekuwepo, sema ratiba zilimbana na ishu kama zile pale, na akasema kwamba next time ataweka ratiba yake fresh ili aweze kuenda sawa na asiweze kupishana na matamasha kama haya, kwa sababu hivi ni vitu vya msingi sana. Sasa katika kushukuru hapo ndipo story ilipoweza kutokea kwamba Harmonize ameweza kushukuru wasanii wote kiujumla, lakini vipi, tunafahamu Diamond alikuwepo pale, imekuwaje? Bana, watu wamechukulia A na B. Of course A wanasema kwamba Harmonize ameshukuru wasanii wote na Diamond akiwepo ndani, lakini B wanasema kwamba kwa nini asingemtag kama alivyowatag watu wengine. Of course ameweza kuwatag viongozi na baraza la sanaa na festival Jamaa. Of course labda kuwatag ilikuwa ni kipengele sana, kwa sababu wasanii ni wengi. Mimi sifahamu, kama unafahamu wewe hapo usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako, hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi, na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Pia kitu cha msingi sana na zaidi, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa vyema sana. Bana, let's get back to the business kuhusiana na Harmonize, bala lake jipya ambalo ametutangazia. Of course hii ni track ama ni nyimbo ambayo inaonekana iko mbioni kutoka na watu wanamsubiria Harmonize kwenye nyimbo yake ambayo atakuwa yuko, yani ndio nyimbo yake ya kwanza nadhani atakuwa ameitoa akiwa nje ya lebo ya WCB. Watu wanamsubiria sana kwa hamu ili waweze kuzungumza ama kuona kitu gani ambacho kitatokea Harmonize, kama ataweza kufanya vizuri ama atazingua. Of course watu wengi wanamshauri na wengine wanasema kwamba isije kuwa kama ya Richard Mavoko, yani msanii Rich Mavoko kama alivyotoka WCB na vitu vingine viliweza kufuata. Bana, wewe unaonaje hili swala ama hii issue unaichukuliaje? Bana, msanii Harmonize amekuwa akichukuliwa kama chombo ama mifano mizuri sana kwa wasanii wengine. Of course watu wanasema kwamba yeye sio mtu wa kwanza kutoka katika lebo ama lebo mama. Of course naweza nikasema ni kama mtoto amekuwa mtu mzima afu anamkanyaga mama hivi, ama anasema kwamba kashafika mtu umri ama stage ya kupaa, acha upae. Of course watu wamekuwa na comment tofauti tofauti sana kuhusiana na hichi kitu cha Harmonize kuondoka WCB. Wewe binafsi unachukuliaje hili swala la Harmonize kuondoka WCB? Je, ni sawa ama si sawa? Na kitu kingine ameweza, kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, ni ametuweza kututambulisha ama anajaribu kutambulisha ngoma yake mpya ili watu waweze kuona jinsi gani amefanya kitu gani tofauti toka ametoka WCB ama yeye akiwa nje ya WCB anafanya kitu gani. Of course hata mimi track naisubiria sana na watu wengi sana wanaweza kuisubiria. Lakini kitu kingine ni kwamba watu wanasema kwamba inawezekana ni issue za kiki na vitu kama hivyo hapo. Je, unaamini katika kiki? Na hii itakuwa ni kiki ama ni vipi? Bana, maswali ni mengi sana, ila kama una chochote tu, chochote ambacho unaweza kuniambia mimi hapa, hata kama kinanihusu mimi, kana mhusu Harmonize ama kinahusu lebo ya WCB, hata muziki kiujumla, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section. Utakuwa umetisha kinoma na kutupisha comment yako, utakuwa umetisha pia na itakuwa imekaa yani dole. Pia usite kugonga like as I told you. Bana, ya go by the name of SlimJR_255 katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter natumia jina hilo tu na sina jina jingine. Kwa kumalizia malizia tu, tumeweza kumwona Harmonize alivyoweza kutambulisha biashara yake ya chakula. Of course hii naweza nikasema sio biashara kama yeye alivyotoka kuifafanua mwanzo, maana aliweza kuposti watu wakajichukulia ama wakachukulia katika namna tofauti. Harmonize analeta chakula mtaani, ni kama delivery fulani hivi, gari cha kutembeza msosi, lakini hii inakuwa ni chakula cha bure, watu wanagaiwa bure. Kwa wale watu ambao wanashindwa ama hawako vizuri sana, Harmonize anakuambia yeye hali kusaza, bali anakula ili aweze kushia na wengine. Na pia hapa naona alimtag mpaka Shilole, na watu wanasema kwamba alikuwa anaua biashara ya Shilole, na biashara ya Shilole ingedorora. Shilole mwenyewe anakuambia kwamba alikuwa anaogopa, lakini kwa vile Harmonize ametolea ufafanuzi na limekuwa ni jambo ambalo liko fresh sana, chakula ni cha bure kama alivyotoka kusema yeye hapo mwanzo. Bana, tunaweza kumuona Harmonize kuna vitu fulani vinavifanya sana, na amekuwa akijiassociate sana na jamii yake, yani na jamii kikawaida. Of course ni ngumu sana kumkuta msanii ametoka afu yuko anajihusisha na watu wa mtaani kabisa kikawaida, so wasanii wetu wa kibongo.
Bana, hichi ni kitu kizuri sana, mimi nampongeza huyu jamaa. Una kitu gani cha kumwambia Harmonize? Una kitu gani cha kusema kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB? Bana, mimi nawapenda kinoma noma, nimeongea sana. It's your time now. Mimi nawapenda kinoma noma. Thanks, thanks, thanks for the love and support since the you know me I'm out here. Bye. Ciao.